Natoa nasaha hizi kwangu na kwenu. Walmautu kathiran, na mauti mara nyingi hivi sasa, ma yali lishababi, yanafuatia, yanakuja kwa vijana, yanakuja kwa vijana. Mtu asije akajiona kijana akaona mia nao bado muda kuendelea kuspendi. Hapana. Na ndio maana kwa wewe ukitaka katika jamii yako wale vizee wengine wanaita vibuda kidugu kuliko wale ambao kwamba walikuwa vijana, yani watoto au walikuwa vijana au walikuwa watu wazima walikuwa wanajiweza kuliko wale vizee. Yani wao wanakuwa wengi, lakini vizee ni nini? Ni kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mauti mara nyingi yanavyokuja yanakuja kwa vijana, na ndio maana utaona wanaofika katika uzeeni vibuda wanakuwa kiduchu, wanakuwa kidogo. Kwa hivyo tahadhari ndugu yangu, in kunta ya hadha labiba, itakapokuwa wewe katika haya ni mwenye kufahamu, mwenye akili nayo na unayafahamu, basi jirekebishe. Faalam, kaa ukijua na ujirekebishe ili upate kubadilika. Kimbia hatari, kimbia kila ambalo kwamba lililokuwa baya. La rubama zayyana laka shaitanu, huenda sheitani akakupambia wewe, huenda shetani akakupambia wewe upende mambo mazuri, na akakupambia wewe uone kuyafanya mambo ambayo kwamba yalikuwa mabaya ndani ya nafsi yako. Kama nitakuja kutubu mimi alau nitakapofika 40, kuanzia 40 pale ziko aya, baada ya mtu kufika miaka 40, kama katika aya za Suratul Ahqaf, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mkali zaidi kwa mja wake akimfikisha miaka 40. Na mimi kuanzia hapo, unajuaje kama utafika 40? Na mara nyingi mauti yanakuja kwa vijana, na ndio maana ukaona kidogo wewe watu wazima wanaojiweza, ndio ukaona kidogo vizee vikongwe ndio vinakuwa kidogo zaidi, wanaopitishwa pale na Allah ni kidogo. Mauti mara nyingi yanakuja kwa vijana. Fulani vipi zile football mlopiga pale, mlopiga maustungi, si ile si alikuwepo yule? Wewe ulicheza, nakumbuka ulicheza inside left, yeye alikuja kucheza half back four. Kwa hivyo mko pale pale anakushambulia wewe unamzuia, si ndio? Ndio yule, ndio yule. Mara nyingi ndio mauti yanapokuja. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, isbiri ani isyanillah, subiri kutokana na jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo atakubadilishia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupa mazuri zaidi na wepesi wa maisha yako tokea duniani mpaka kesho akhera. Sasa baya zaidi kwa upande wa pili ni kwa ajili ya vikongwe au vizee au watu wazima waliokuwa shakiuka miaka 40, alafu kwa wale ambao kwamba walikuwa wao washapindukia zaidi ya miaka 60. Sasa ingine msikiti mzima hapa katika tunahesabu katika hesabu kuwepo walikuwa washapita 60, washapita 60, singine ni watu hawafika hata 10, na hesabu 50, 60, ina maana kuonesha ni kidogo. Sasa hawa wakawa kujitia pambano na wakakubali kupambiwa na shetani, wakawa wanaendelea, mtu anafanya mambo utafikiria ataishi milele kwake. Hili ndiyo baya zaidi na lilo la hatari zaidi. Mbaya baada ya kuwa sengine aliharibu nyuma huko, bado anaendelea kuharibu kizee huyo au mtu mzima huyo, ubaya wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Ndugu zangu katika imani, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala akupeni thabati, akupeni kuthibiti katika haki mpaka katika siku ya kukutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala akuwezesheni kuweza kurudi kwake yeye baada ya kuwa mko mbali na yeye mnamwasi. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kuendeleza utiifu baada ya utiifu mliokuwa nao. Twakuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ni waja wako ambao kwamba tulikuwa madhaifu, tuko mbele yako, tunakuomba Allah kwamba uturuzuku thabati, kuthibiti katika haki, katika kuyaacha mabaya na kuyafanya mazuri, kwa siri na kwa dhahiri, tuwe wazuri. Tunakuomba Allah uturejeshe, uturejeshe baada ya kutoka katika haki, na kama tulipunguka katika jambo lolote lile, basi tunakuomba Allah tukamilishie katika mapungufu yetu. Tunakuomba Allah utujalie sisi kwa miongoni mwa wale waja wako kidogo wenye kuunganisha utiifu juu ya utiifu mpaka siku ya kukutana na wewe. Amin, amin.